Mwaka 2024, mwaka 2025. Tumkaribishe rais wa sita Kenya. Karibu rais, karibu, karibu daktari, uweze kuwahudumia wananchi wako wa hapa Chokaa.
Salale, mambo yameweza kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Babu Owino kuweza kufungua chama yake na kuweza kusema atasimama mwaka wa 2027. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi Babu Owino ameonekana kuweza kumstua Raila Odinga haswa hivi leo kwa kufungua chama chake ambacho kimeonekana kule mitandaoni kuweza kufanya vizuri sana. Babu Owino ni mtu ambaye amekuwa na jina zaidi. Kumbuka wakati huu.
Haya, haya, haya. Haya, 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 tosha. Ok wabi dhi nyime kokuling'. Hatutaendelea until you keep quiet.
Hello, hello. Let us give Babu aongee.
Aya, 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 vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, majenzi tiagas, majenzi tiagas. Asanteni sana jokanyana muntie. Kawuono wamor kabisa kaka wabiro kae e nyadhi mar ODM. Ere jomomor gi wachno kabisa? Kuom chairman wa mar ODM miluongo ni Gladys Wanga. I have no doubt this is a lady with three most important qualities. Number one, Gladys Wanga has the intellect to work for ODM. Gladys Wanga has the political acumen to work for ODM. Gladys Wanga has the energy and the passion to work for ODM. Therefore, Gladys Wanga has been tested and proven to be a leader who can deliver ODM to State House in 2027. Jokanyanam ria, Jokanyanam ra, Jokanyanam tibim, Majenzi tiagas. Mar ariyo, I want to ask the Almighty God to give Baba Raila Amolo Odinga the wisdom to lead Africans, the courage to lead Africans, the strength to lead Africans, and lastly, a great health to lead Africans. Therefore, we wish Baba Raila Amolo Odinga all the best as he goes to AU. Na baba akishaenda, na baba akishaenda, na baba akishaenda, na baba akishaenda. Lastly, nataka niambie serikali ya kwamba wale majenziz ambao waliuliwa wote, serikali walisema watawacompensate. We want them to be compensated. Asanteni sana.
Wakati ambapo watu wa Azimio ama vijana wa Azimio na wanasiasa walipokuwa upande wa Homa Bay, basi wananchi walionekana kuweza kumuita Babu. Wengine walipojaribu kuongea, basi Babu walionekana kukuwa na uvumi zaidi na zaidi, na hapo labda ndio imechangia Babu Owino kuweza kufungua chama chake ambacho ameweza kukilaunch hivi leo na kuweza kumstua Raila Odinga, ambapo mitandaoni watu wengi wameonekana kuweza kuandika mambo mengi. Kumbuka Babu Owino ni mtu ambaye pia upande wa Azimio amekuwa na jina kubwa zaidi na zaidi, na labda aliona ni vyema kuweza kukuja na chama chake binafsi na kuweza kujisukuma binafsi. Babu Owino ni mtu ambaye anaonekana sana kuweza kupendwa na wana Gen Z zaidi, haswa ukikumbuka maandamano, basi ni mbunge ambaye hakuweza kuwakimbia, ni mbunge ambaye alionekana pia kuweza kubebwa haswa upendo mwingi sana sana, hata ukikumbuka wakati wa Homa Bay basi Walionekana kuitwa, kumuita zaidi na zaidi na kumuamini zaidi. Basi wengi wakijiuliza, je, Raila Odinga basi huenda ni chama chake kinasambaratisha ama Babu Owino amechoka kukaa kwenye chama hiyo? Hiyo hali ilikuwa hivi na hapo ndipo aligundua.
Haya, haya, haya. Haya, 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 tosha. Ok wabi dhi nyime kokuling'. Hatutaendelea until you keep quiet.
Hello, hello. Let us give Babu aongee.
Aya, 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 aya. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, majenzi tiagas, majenzi tiagas. Asanteni sana Jokanyanam untie. Kawuono wamor kabisa kaka wabiro kae e nyadhi mar ODM. Ere jomomor gi wachno kabisa? Kuom chairman wa mar ODM miluongo ni Gladys Wanga. I have no doubt this is a lady with three most important qualities. Number one, Gladys Wanga has the intellect to work for ODM. Gladys Wanga has the political acumen to work for ODM. Gladys Wanga has the energy and the passion to work for ODM. Therefore, Gladys Wanga has been tested and proven to be a leader who can deliver ODM to State House in 2027. Jokanyanam ria, Jokanyanam ra, Jokanyanam tibim, Majenzi tiagas. Mar ariyo, I want to ask the Almighty God to give Baba Raila Amolo Odinga the wisdom to lead Africans, the courage to lead Africans, the strength to lead Africans, and lastly, a great health to lead Africans. Therefore, we wish Baba Raila Amolo Odinga all the best as he goes to AU. Na baba akishaenda, na baba akishaenda, na baba akishaenda, na baba akishaenda. Lastly, nataka niambie serikali ya kwamba wale majenziz ambao waliuliwa wote, serikali walisema watawacompensate.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE tunapoangalia Babu ataweza kujistimili mwaka wa 2027.
We want them to be compensated. Asanteni sana.